Kulikuwa kuna taarifa kwamba kuna kikundi cha watu wachache kinajaribu kuwatisha watu kwamba wasifungue maduka. Tukaona sasa hapo wanavuka mipaka na kuingilia jukumu letu. Swala la kutofungua au kufunga ni swala binafsi. Kwa hiyo kama kuna watu wanataka kuendelea na biashara, kwa maana wanafungua maduka yao, hawapaswi kutishwa hata kidogo. Kila mtu ana uhuru wa kufanya anachotaka kukifanya. Kwa hiyo sisi tumekuja kuona kwamba kama kuna kikundi kinapita na kuwalazimisha watu wasifanye biashara, hicho ndio kikundi ambacho sisi itabidi tukihoji kwa kina. Na ndio maana baada ya kupita baadhi ya maeneo unaona maduka yamefunguliwa na tumewahakikishia usalama. Na natoa tahadhari juu ya kuingilia uhuru wa mtu kwenye biashara yake. Anayefunga kama anafunga afunge, lakini anayefungua asitishwe wala asifanyiwe kitu chochote. Hilo ndio jukumu letu sisi jeshi la polisi. Kwa hiyo tunashukuru baada ya kupita baadhi ya mitaa maduka yanafunguliwa kwa baadhi ya mitaa, maduka yanaanza kufunguliwa. Kwa hiyo sisi tuko katika eneo hilo. Kwa hiyo tunashukuru baada ya kupita baadhi ya mitaa maduka yanafunguliwa kwa baadhi ya mitaa, maduka yanaanza kufunguliwa. Kwa hiyo sisi tuko katika eneo hilo.
Na afande, wakati ambapo na sisi tulikuwa tunapita maeneo mbalimbali na hata watu ambao tumezungumza nao mubashara wamelalamikia kwamba kuna hao watu wanasema kwamba kuna kikundi. Je, kuna watu wote mpaka sasa hivi mnashikilia?
Kusema kweli tunafuatilia kwa karibu sana. Wakati mwingine unajua jamii hii baadhi yao wamejengeka katika kuzungusha taarifa, rumor mill, taarifa zinazunguka za kukatisha tamaa watu. Ni mtindo, ni mfumo. Kwa hiyo mtu hata hajathibitisha jambo anasikia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, anatekeleza. Lakini sisi tumekuja kuhakikisha kwamba watu hawana hofu. Anayefungua duka afungue, na ninatoa tahadhari, tahadhari yenye mchanganyiko wa onyo. We kama unafunga funga, lakini mtu akifungua ukamfuata kwamba afunge, hapo unanitafuta mimi. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni usalama, na hapo kwa kweli huo mchezo uangaliwe katikati, tusije tukalaumiana kwenye mchezo huo. Anayefungua afungue, anayefunga basi sisi hatuingilii kati. Sisi ni usalama kwa watu na mali zao.
Afande, intelligence imebaini ni nini? Ni kwa nini watu wanashinikiza wengine wasifunge? Intelligence imebaini nini?
Kuna masuala mengi ambayo kimsingi mimi sitaki kuyaingilia kati, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja, ameongea vizuri kwa kina, ametoa maelekezo mazuri. Sasa tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu liko wazi. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuwalinda wale ambao wanafungua maduka. Na unaona baada ya kupita maduka yanafunguliwa. Kwa hiyo wale wanaofunga wafunge, lakini narudia, huenda kumbugudhi mtu ambaye anafungua duka lake, hapo utakuwa tutafuta sisi jeshi la polisi. Kila mtu ana uhuru wake, kila mtu ana haki yake. Kwa hiyo ni swala la uhuru wa kila mtu.